Chai bosi nasema mimi nipike hamna. Nanga chupa ya chai fulu, mandazi mengi. Sasa nimetuma mtu. Sasa huyu mtu unaleta na chai kweli? Ah. Sasa hapa nipeleke ndani. Ya kwanza hapa.
Rafiki zangu, mmekuja kwenye chama?
Ndiyo, tumekuja kwenye chama. Vipi? Mbona wengine hawapo?
Kumbe hamna taarifa.
Sisi tulikuwa tumekuja kwenye chama. Kuna taarifa gani? Mbona wengine hawaonekani?
Ina maana nyie mlikuwa hamna taarifa kwamba mweka hazina alikimbia na hela zetu?
Kwa hiyo nataka kuniambia sasa hivi hayupo mweka hazina, amekimbia na hela zetu?
Ndio hivyo, kashakimbia na hela zetu, ndio maana wanachama wengine hawaonekani. Niwashangaa kuona nyie eti sasa hivi mnakuja kwenye chama. Na mweka hazina ndo alivyokimbia na hela zetu hivyo. Hapo sijajua tunafanyaje.
Sasa hapo tunafanyaje shoga yangu? Nimekuwa nimemleta mwanachama mwenzetu ili ajiunge kwenye chama. Sasa inakuwaje?
Ndio hivyo, hela zetu zimepotea hivyo. Hatuelewi tufanyeje, hatuelewi tufanye nini, tuache nini. Maana huyu mwenyewe angesema kwamba mimi mambo ya kutunza hela tumkabidhi mtu mwingine, mimi nimefanyaje, nimeshindwa. Lakini hajasema kitu chochote kile, amechukua hela zetu akaondoka nazo. Hapo sijajua tunafanyaje, wanachama wenzangu.
Hayo ndio hivyo, chama kimeharibika hivi. Nimekuja na rafiki yangu ajiunge kwenye chama, chama hakijaeleweka, wizi mtupu, hatuna la kufanya shoga.
Kwa hiyo taarifa ndo hiyo, mimi mpaka hapo sina la kufanya, chama ndo kimeisha hivyo.
Hamna chama, hamna chama tena, tunaenda nyumbani. Makubwa. Sasa tafanyaje? Haya basi. Haya, kwa heri.
Mwende salama.
Haya.
Yangu hapa hizo naongea na maana kwanza. Mandazi kajaga ishana. Chai kajaga. Ngo chai ndo na. Ape. Ana roro. Chai. Ana ndo. Chai. Ana roro chai. Hey. Hizo kasai. Kiwa kwa. Hana lolo mandazi kajaga. Msawizaga ndo undagiwa utabela kwa simu wajaga heyo. Ini numbe ni hii. Numbe ni matatizo amu. Mandazi chilulana kagime. Ninga do tu ujala simu ane ndo ingaga mandazi.
Nitegine. Ngoja nitolele simu hangu. Tolele simu hangu. Ana vitu. Ojaga bize. Izolomea nao.
Mama unafuna? Shikamoo.
Marahaba
Sijambo, umeshindaje?
salama za huko.
Safi. Sawa. Sasa mama, jana kuna sehemu ambako nilikuwa naenda.
Sawa.
Sasa kwenye kupita nikapita kwa mwenyekiti. Sasa yani nilipita kwake. Sasa kwenye kwenda mimi nilikuwa busy busy zangu tu naongea na simu, mwenyekiti akaniita.
Sawa.
Aliponiita nikashtuka, mbona mwenyekiti ameniita ghafla hivi? Unaona? Ikabidi niende. Nilipoenda akaja akanipa habari. Tu watu amepotea na kama wiki.
Sawa.
Akaja kwanza aliniuliza akasema, wewe ndio rafiki yake na watu. Mbona rafiki yako haonekani? Mke wake ameleta nani, ameleta mashtaka hapa, akasema kwamba eti watu amepotea.
Kwa taarifa hiyo.
Yaani alikuwa kama vile ananipeleleza, eti alikutana naye mke wake na wantu kwamba eti wantu amepotea na kama wiki.
Sawa.
Sasa na mimi yani jinsi alivyoniambia na mimi nikashtuka, kwa sababu na mimi wantu nilikuwa nina kama siku 4 hivi au wiki nzima sijaonana naye. Unaona? Sasa na mimi ndio nikasema kwamba ngoja na wewe nifanyie nipitie hapa angalau nikupe taarifa hizo, kama unaweza ukawa umeshamuona sehemu, kwa sababu mwenyekiti ameniambia kwamba nikisha nani, yani nikipata fununu yoyote nimpelekee taarifa ili tuone cha kufanya.
Hata jana mwenyekiti alitoka hapa alikuja kunipa taarifa hizo.
Kumbe na wewe ashakufikishia taarifa hizo?
Ndio.
Alikuja hapo jana hapa.
Eh.
Kumbe hii tatizo ni kubwa bwana. Tusilikalie kimya wanakijiji.
Sasa tufanyeje?
Yaani cha kufanya hapa ni yaani si unaona kama mimi nimekupa taarifa hizo.
Sawa.
Na wewe kuwa yani kuwa unauliza uliza, ukipata taarifa yoyote yani bora tumwaishie kwa mwenyekiti, kwa sababu mtu hawezi kupotea hivi hivi kijijini chetu. Kilivyo kidogo hivi. Tuwe makini na kijiji chetu hiki. Kwa sababu hii kijiji ni kidogo, mtu hawezi kupotea hivi hivi. Ni jambo la kushangaza kabisa, hata ukimwambia mtu mwingine mpaka ashangae.
Sasa je, mke wako?
Hapo sasa shemeji mimi sijamuona. Jambo halijawahi kutokea. Hii ndio mara ya kwanza kijijini.
Sasa hapa sasa hivi tuwe makini. Tutafute mahali alipo.
Sawa mama, mimi ngoja niende. Nilikuwa nakufikishia taarifa hizi.
Haya, asante.
Haya, sawa sawa.
Haya, uwasalimie wa nyumbani.
Haya, bye.
Haya.
Wewe na wewe tena. Hey, sasa hapa ni kesi kubwa ndugu yangu. Sababu hapa mahali kuna chai sasa hivi na bosi wangu naongea tatizo ile ile tatizo lako. Nakuja kimya kimya. Bosi nalalamika. Hivi hii mimi na tabia mbaya, naleta mwanamke ndani. Sasa hivi tena nakuja. Naongea sasa hivi tu. Na wewe huyu hapa. Hii dada yangu hii tabia naanza. Nakuja ndani kimya kimya. Napiga hodi hamna.
Kwani ulipoongea na bosi wako alikwambia nini kuhusu mimi?
Yeye bosi naongea hapa na bosi naongea hivi. Kuna mwanamke mtu anaingia ndani. Sasa tufanye hivi dadangu. Utoke na wewe hata aje hapa hizi na alalamike tena. Toke tu mpaka yupo yeye uje yupo na yeye ndani. Ama wewe ufurahi mimi nifukuzwe kazi. Nipotee niende nyumbani.
Huwezi kufukuzwa kazi bana.
Mimi nitaongea naye. Na yeye ananijua mimi ni nani kwake.